Sikilizeni, hamna nchi nyingine. Marais wenzangu wa vyuo, hamna nchi nyingine. You don't have any other country. Mnayo Tanzania, mna makundi mengi nyuma yenu, waambieni ukweli kwamba sio dhambi, sio dhambi kwamba wana Waisraeli walipofika mahali wakanung'unika kwamba huyu mfalme Sauli hatufai, Mungu akamletea Daudi, wakashangilia sana, wakasema Daudi ana heri, huyu ni mpiganaji wa vita hodari. Lakini Daudi naye alipoondoka wakamletea mfalme mwingine Suleiman, ambapo napo wakasema huyu ni mtu mwenye hekima sana, taifa letu limechanua chanua zaidi kuliko kipindi cha Daudi. Haikuwa na maana ya kumtukana Daudi, ila ilikuwa na maana ya kwamba Mungu amewaheshimisha na wamempa kiongozi, amewapa kiongozi ambaye angefaa kwa wakati huo. Angalie niwaambie ninyi wasomi leo, tungekuwa na rais aina ya Magufuli anayezuka, anayekuja, anayetokea, tungeona dalili zake. Si dhambi kusema hivyo. Tulikuwa tunamuona Rais Magufuli, mwenyekiti, tulikuwa tunamuona Rais Magufuli akiwa kwenye bulldozer Mwanza, anahangaika na masheli aliyoko kwenye hifadhi ya barabara. Tulimuona huyu Rais Magufuli akiwa waziri akilala kwenye madaraja usiku na mchana Kilosa. Tulikuwa tunamuona huyu mzee akihangaika Wami kila sehemu. Tulimuona akizunguka nchi nzima akijenga barabara. Angalau dalili hizo tulizoziona tulijua ni mtu wa aina gani. Tuliyaona ona na viashiria vile vikatuaminisha ni ya mtu wa aina gani. Tungekuwa na viashiria hivyo sasa tungevionaona, kusema ukweli. Na si dhambi kusema mimi I'll be honest with myself, sijaviona. Sio dhambi kusema katika sifa hizi wewe unazo zaidi ya mwingine. Katika sifa hizo nilizozitaja tungeona viashiria vya aina ya Rais Magufuli. Kwa kusema ukweli, ninyi ni mashahidi, hatujaona. Kwa ninyi kazi yenu ni kututaka sana tuendelee kumwombea rais huyu angalau atimize yale malengo yake, yale maono yake yafike mwisho, ile vision yake ifike mwisho. Na kati ya kazi mlizonazo wasomi kuliko zote, pamoja na kutumia taaluma yenu professionalism, pamoja na kutumia kalamu na karatasi, pia ni kuambia Watanzania namna, kwa mujibu wa takwimu zenu, kwa mujibu wa facts na merit, namna ambavyo Rais Magufuli ukimshindanisha tu kwa mazingira ya kawaida anaweza ni kuwa ni rais ambaye katika kipindi kifupi amefanya maajabu. Na ndio maana hata mzee Mwinyi na hakuwa anajivunjia heshima, alikuwa tu anasema kwa dhati. Alisema mimi haya yaliyofanyika kwa kusema ukweli nisingeweza. Amejipima, amejiona, amesalimu amri, amebaki kuwa muungwana. Yupo mtu anaweza hili, yupo mtu asiyeweza hili.
John Pombe Magufuli, ni wewe unaweza kuongoza Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.